Haleluya.
Amen.
Aseme Paulo aliwaambia Wafilipi ya kwamba katika makanisa aseme kuko Wakristo wanaitwa kama ni Wakristo, lakini ni wenye kukataa, ni wenye kupinga msalaba wa Kristo.
Yesu.
Manake ni Wakristo lakini hawaendi sawasawa na neno la Yesu. Sasa Paulo akawaambia aseme munifuate mimi. Donc mimi yeye Paulo awe mfano, awe mfano, awe mfano na yeye baba anamwangalia vyenye anafanya, lakini Wakristo wasifuate vile vyenye wale wapinga msalaba wenye wako wanafanya. Kwa kuwa wapendwa, kuko wakati mmoja hivi mtanihurumia, sitakamata wakati nilifika hapa Australia, nikaenda niko natembea tembea, niko natembea, nikafika mnyumba ya dada mmoja hivi, tukajuni ni mwenye tulikuwa tunajuana siku nyingi. Wakati tuko tunaongea, akanambia neno moja, akanambia sema, unaona papa, huku Australia, aseme utoza kuko mwanamke mnyumba, lakini uko na mwingine rafiki yako wa pembeni na munaishi naye, aseme huku bana biruhusu, na ni Mkristo, ni Mkristo tena mtumishi wa Mungu. Sasa tunasikia kama huyo anapoteza msalaba wa Yesu.
Manake anaruhusu na ulimwengu, haruhusu na neno la Mungu.
Basi kama unaangalia makanisa kweli kwa siku za leo, ndio gisi wa Kristo wanaishi vile.
Wadhaifu.
Na unakutana mkanisa kweli ni wahudumu, wanaimbia, ni waimbaji, ni watumishi, lakini wanaendea katika hayo maneno ya kupotosha msalaba wa Yesu. Tunamwalika, tunalika korali yetu ituimbie, ituburudishe kwa wimbo. Uwe karibu na Mungu akubariki.
Amani yangu nawaachia marafiki, amani yangu nawapa ninyi, si kama dunia itoavyo. Amani yangu nawapatia. Akasema, sitawaacheni yatima, nitakuja kwenu tena. Sitawaacheni yatima, nitakuja kwenu tena tena. Amani ya Mungu ipitayo mambo yote itailinda mioyo yenu na nia yenu katika Kristo. Hapo basi musijisumbue kwa lolote. Akasema, sitawaacheni yatima, nitakuja kwenu tena. Sitawaacheni yatima, nitakuja kwenu tena tena. Amani ya Kristo itawale mioyo yenu, katikati hiyo mutaweza kuishinda miili yenu. Basi ndugu, tuilinde amani ya Yesu. Akasema, sitawaacheni yatima, Nitakuja kwenu tena, sitawaacheni yatima, nitakuja